Sema amen. Kwa hiyo mahali sahihi pa kukutwa na Yesu anapokuwa anazuru, unapokuwa umepangwa usafi, anatembelea anazuru kwenye usafi, anakuta unafagia, Yesu anazuru. Unapangwa labda utakuwa kwenye maombi, mlionyosha mikono, Yesu atakuja azuru. Angalia kwenye maombi, je, upo unahudhuria? Kwa hiyo Yesu huwa anazuru. Haleluya, huwa anazuru. Haleluya. Tumeangalia hapa wakati Yesu, Yohana 20, wakati Yesu ametokea anawapa majukumu. Tomaso hakuwepo kanisani. Waliporudi Tomaso, wanamwambia wenyewe, tumemwona Bwana, tumemwona, tumemwona Masia amefufuka kweli kweli. Tomaso akasema, mimi nisipoona alama ya misumari na kushika ubavuni siamini. Baada ya siku 8 Yesu akarudi tena. Bahati nzuri akamkuta na Tomaso yumo kanisani amekaa. Akamwambia Tomaso, njoo. Kumbe Yesu hata unavyosema, unavyowaza, yeye huwa anasikia. Kwa hiyo akamwambia Tomaso, leta mkono wako, angalia kwenye viganja, shika. Akashikishwa na mkono, akashikishwa kwenye ubavu wa Yesu. Ndipo Tomaso akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Kumbe hata kuhudhuria ibada, tunatakiwa tuhudhurie ibada, tupewe majukumu. Haleluya!
Amen.
Ili tupewe majukumu ya kufanya ndani ya wiki nzima. Halafu unapokuja humu kanisani ukipewa majukumu uyafanye. Angalia, tulimsoma Petro alikutwa na Yesu anavua samaki. Anavua samaki. Yesu akamwambia Petro, usivue tena samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Sasa baada tu ya Yesu kufa, amezikwa, Petro akaanza kuambia wenzie, wamekaa wanafunzi, akasema mimi naenda kuvua samaki. Akasema yeye anaenda kuvua na wengine na sisi tunakufuata.
Samaki.
Angalia sana ukiwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wageukia viongozi. Angalia sana ukiwa kiongozi maneno unayotamka, maana kuna mwingine ukitamka hata baya analisikiliza. Amesema kiongozi. Sasa Petro alikuwa ni kiongozi. Aliposema na mimi naenda kuvua samaki, na wengine wakasema tunaenda. Ukisema siendi ibadani, na mwingine anasema siendi. Yaani Petro aliposema naenda kuvua samaki, kundi lote la wanafunzi wakamfuata Petro. Na alipofika kule, aliyekuja kuaibika ni yeye kiongozi. Yesu anakuja kuwatembelea. Yaani Petro peke yake akawa amevua nguo, yuko uchi. Ila wengine wote akawatokea Yesu. Anapokuja kuwatokea hivi, mpaka kuna mwingine akamwambia, bwana huyu ni Yesu. Ndipo Petro kukimbilia nguo akavae. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulisoma kifungo gani? Hebu soma hapo tumalizie tuje kwenye ujumbe wa leo. Soma Petro Yohana 21 1 hadi 7. Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 7.
21:1 Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja.
Amen.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume na chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana.
Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
Haleluya. Sema amen. Na wewe Yesu atakukuta unafanya nini? Yesu atakukuta unafanya nini? Na Yesu atakukuta wapi? Yesu amewaagiza katika Mathayo 28, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Yeye anaacha kule, anarudi tena kwenda kuvua samaki. Na wakati ule Yesu alimwambia usiwe mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Na wewe angalia Yesu alipokuokoa, alikuambia ufanye nini? Na huko huko ndipo atakapokuwa anakuja kuzuru, anatembea. Na anaweza akawa anakupita. Yesu anakupita. Haleluya. Haleluya. Basi ujumbe wa leo, gharama za kumfuata Yesu. Taka tuziangalie gharama za kumfuata Yesu.